MC Musyoka, najua wewe ndio tumesumbukana kabisa na wewe, na siwezi wacha wewe ukakuwa dambu tu kwa matope.
Mm. Mm.
Umenipata vizuri?
Mm.
Sasa hiyo ni hali ya kawaida, hiyo ni hali ya kawaida kupambana nayo, kupambana nayo.
Mm.
Lakini malamisho yako yote umeongea, nimeyasikia na nimeyameza, na kama wewe ni rafiki yangu mwenye tumeteseka na wewe, siwezi kuacha kwa kuwa dumped hivyo. Sasa kama huyu mtoto wa shule amesema ako na mimba, kubali hiyo mimba na ukubali kumsaidia na usaidie pia mama yake.
Mm.
Usiache mama yake akateseka hivyo. Umenipata?
Ndio.
Tena usiseme mambo mengine kwamba unatoroka, unatoka, unaenda Kampala, unaenda sijui Tanzania, unaenda sijui wapi.
Brother, brother. Unasikiza vitu gani sana kwambia?
Hey, bwana, hii ina advice mzuri sana.
Sikiza, unajua vijana wa siku hizi, wewe sasa wakikuletea mtoto ukae na yeye. Kwanza kitu ya kwanza ni mwanafunzi wa shule. Unajua hivyo? Eh?
Mm.
Wewe ndani ndi 15 years defilement. Hmm? Ungetuuliza si watu tuko na experience. Eh? Achana na wazee. Hmm?
Pea baridi.
Msi wakasikiza. Hmm? Kitu iko fanya hivi, eh? We ruko kitu. Washo asimanga ati mwanaume. Lazima uwe mwanaume tu original, uko mwanaume strong, eh?
Mm.
Lazima kuna vitu tatu ama zaidi ya vitu tatu upitie ndani. Eh? Mwanaume ni kuwa na teni. Lazima uwe na mateni mingi, mateni kubwa kubwa kwa makampuni kubwa kubwa utaiwe. Sawa? Eh?
Unajua Kutonya, serikali bwana iko na mkono mrefu.
Eh. Ndio maana nakwambia sasa mkono mrefu. Sasa inafaa ufupishwe mkono wa serikali ndi. Inakuwa fupi. Na unakataa. Unasema wewe hujui kitu yoyote. Unasema mimi pana hata mimi kusema ukweli mimi hata mtoto sijai muona, sijai mjua, nani atakufuata? Eh? Mwanaume ni kuruka mimba. Mimi unasema vile niko hivi, mimi niko na experience, nimeruka sasa mimba 10. 10 zote ndi. 10 watoto 10 wote. Sasa mimi hata mimi wanachuanga mimi hapana. 10. Eh? Ndio maana nakwambia hivi tunafuna kataa. Eh? Usikubali kubali hivi. Utawazea ndani.
Ah ah bwana. Hau meme mnango mkono kwa msiroda bwana. Wacha kuanza kupayuka payuka. Yaani umemeza tape. Hiyo advice unapatia Musyoka ni advice mbaya.
Mwezi wanje ngoma bina nunono.
Ah ah, no. Listen as I talk. Don't talk as if I talk. Your advice ni advice mbaya sana.
Hapa hivi tiko sawa.
Unataka huyu amepea mtoto aende wapi?
Atoroki.
No, atoke aende wapi? Hiyo mimi wacha nikuambie kitu kimoja. Kutonya. Kutonya.
Uko hapa?
Kutonya.
Kutonya uko hapa? Eh? Hao ndo wanakupea kichwa. Eh?
Anakupa advice gani?
Wewe vile ulikutana na mimi, ulinidanganya wewe ni manager, si ndio?
We?
Unafanya nini? Yaani wewe ulinidanganya wewe ni manager. Manager anavaa gumboots saa hii mchana jua ikiwaka.
Sasa mimi ni manager.
Eh? Wewe kazi yako ni kumanage hao watu wenye wako hapa.
Sasa nini nimekuleta hapa? Nakujua.
Unanijua, unijui?
Ukiniangalia mimi na wewe tushaionana mimi na wewe.
Ah, unijui. Oh, umenifikisha hapo. Umenifikisha kwa kuniambia ati unijui.
Ah, ona watu wanaitanga watu wenye shida.
Eh? Unijui?
We mama ongea.
Madam, ongea ongea.
Ongea bwana.
Nakuuliza amekuja kuambia nini hapa?
Wewe ongea. Wewe ongea.
Huyu ako na nini yenye anaweza waambia?
Ongea ongea. Ambia.
Huyu hakuna kitu anaweza waambia. Eh? Ni kuongelesha tu, hakuna kitu anaweza
Tumemwambia, ambia yeye.
Eh, ongea.
waambia. Nyinyi msipokaa kwa manyumba zenu mpange vizuri, huyu mwanaume hakuna kitu atawaambia.
Ati yeye ndio chairman.
Mimi ndo nawaambia.
Wewe ndio chairman.
Jamani.
Hey, ulifikiria sitakupata. Umenichezea, umenichezea nikiwa na mimba. Ndo huyu nimezaa. Ndo huyu hapa mtoto wako.
Eh.
Nimefanya nini?
Oh,
Nimeleta.
Oh.
mama.
Nimeleta mtoto. Mimi nimelea mimba, nimemlea akafika hapa.
Sasa hii mambo ilikuwa tutaongelea.
Sasa pia wewe anzia hapa.
Hii mambo ilikuwa nimekuambia tutaongea.
Tutaongelelea nini wakati ulinikataza mimba si yako?
Sasa huyu ndio advisor wako, si ndio?
Ulinikataza. Kama uwezi jua huyu ni mtoto wako, leo pesa twende DNA.
Wahudumu, ongeza base.
Twende tupime kama mtoto ni wako ama si wako. Eh?
Wahudumu, ongeza base.
Fanya hivi.
Eh. Madam ongea.
Tufanye nini?
Madam volume.
Choma wewe endelea.
Hapana, imebidi nikutafute.
Acha nikupeleke nyumbani.
Imebidi nikutafute. Juu hata mimi niko na
Earphone.
Na hata we ebuka kidogo.
mtoto huwezi hata shughulikia.
Na huyu mtoto hata sura iko kweli yako bwana.
Hata kama sura si yake, wewe ndo mwingine. Pia wewe ndo unamwambia kuwa mtoto si wake. Unamwambia kama nani? Wewe unajua venye tulipatana?
Ndio nilikuwa nasema, ndio nilikuwa nasema.
Wewe unajua venye tulipatana?
Ndio nilikuwa nasema, nilikuwa nasema angalia.
Umejifanya chairman.
Sasa fanya hivi. Oh, ndo utajua.
Oh no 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 no. Hii sura ni yako kweli bwana?
Hii ni yako. Hii sura ni yako. Hii ni sema tu kweli ni yako.
Ya.
Hii sura ni yako. Haya, sasa wewe ndugu yangu Kutonya. Wewe ni Kutonya. Sasa wewe ndio mwanaume kupeana advice. Sasa tupe advice sasa. Sasa tupe advice.
Hey, tupe advice. Si ndio hiyo?
Umeshindwa kitu ya kufanya. Si muende
Tupe, leta advice.
penye mnafaa muende.
Umekuwa mwanaume wa advisor. Sasa my friend, kuja nikupatie advice. Wacha naenda mtoto hapa. Kuja nikupe advice. Mtoto sio wake.
Mama, watu wakaangi hivi pana. Watu wanasaidiananga sasa. Sasa nyinyi mkienda hivyo mnaniacha ache na huyu mtoto.
Nakuacha na mtoto.
Mama, lakini kusema ukweli wewe unatuambia niambie kwa ukweli wewe ni wangu. Eh? Mbona mimi na watu fanani? Ngoja, ngoja. Unajua unasikia lakini hutaki kuongea, unasikia? Ngoja. Mbona ngozi yako na yangu haifanani? Mama nikupeleke kwenu. Mama yako atanionyesha wewe kwenu ni wapi? Lakini niko na mbegu original. Hata wakisema nilijua wewe ni wangu.